What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here. We are still here in Rongai, but now on final stage. Mambo hapa imeisha. Nimekuja na fundi just to do one or two touches that I feel and our client feel that need to be brushed, and then we'll be going to the next step. So we have been working on this beautiful, this house is, I always call it a 2-bedroom house. It's a beautiful 2-bedroom house that we have been working on. So far, I will say so good. Everything tumejaribu, ni vitu tu kidogo zenye fundi ako hapa, niko hapa na welder ananifanyia tu small touches, and then from there na pia niko na mason kufanya tu little touches zenye in general language tunasema ni kama kinda miscellaneous kidogo. Sawa sawa. So the house is here, as you can see. We have done a lot of work since we came here. Maybe those who saw this house in the beginning can attest that we have really done a lot of work here, and so far everything has really changed, as we will be seeing in the video. I want to go around. I will start from exterior. I give you the exterior of our house. Then I will go inside so that it can also give our client an opportunity to see what we have been doing so far. Mambo hapa sio mbaya vile, kila kitu according to me, I feel everything is still is okay. Come with me, I give you a tour, mpate tu kuona. We started by, maybe I start from exterior. It's a 2-bedroom house, but iko na basement. And a basement inaletwa because it is on a slope. Sawa sawa. So we started by this. Niwaonyeshe tu, ukiangalia hapa. Hii ni nini this is just a barrier tulijenga hapa mawe mbili, as you can see, but we were taking level. So utapata mawe ilitumika huku na yenye ilitumika huko ni different because of level. Our house is there from this side of the nini. Fundi ndio huyo anatengeneza. Nilikuwa nimemwambia kulikuwa na chuma hapa, nitakuwa namleta atengeneza, alafu sasa hii nini pakwe rangi. But this is our house from this side. I'm hoping, because I already told my client that we will need a pergola here ku avoid. Unaona hizi mabati, anyone who has done this iron sheets know that mvua inanyeshanga mingi. Mvua ikinyesha hii nini ina collect maji mingi, and you see hiyo maji ikienda hapo itakuwa ina affect nyumba ya client in one way or another. Yeah? So the work is there. This is the outside of the house. Ukiangalia hivyo huko ni nje. Nimekuja tu hapa at least pia muone hii ukuta yetu tumeitengeneza, maji ikianguka hapa kwa inaweza enda both side, na unaitengeneza na nini wanaita aje kwa Kiluhya inaitwa, unaitengeneza na waterproof cement. Sawa sawa. So this is the outside of the house. Look at it. Kazi imefanyika. We have really done a lot here. Tumefanya kazi mingi. Kutoa ile nini ilikuwa, tukafanya plastering. It has been something else. And I will tell anyone outside there, if you are preparing to do, and also we build a pavement, by the way, I always advocate for that. However, I was telling my client, ni venye tu amesema saa hii hana do, but I was telling her, hey, listen, you look at this ground, hii ukiangalia hapa kando, hapa mbele, around this house hivi, it is advisable. I understand someone else atamwambia toshanisha tu mchanga, like this ground itoshanishe ikuje hapa and everything will be okay. But for me, my school of thoughts is that ukiweza jengea hapa jiwe moja na ukuwe na drainage hapa na uweke ile chuma, inakuwa mzuri sana, kwa sababu in case maji itoke huko before ifikie nyumba yako, inaingia kwa hiyo drainage, inateremka, inaenda. So that was my school of thoughts, but sahi ni kama hako chini kidogo. However, it was not also a big deal kwa sababu tuko na kokoto na tuko na mawe hiyo ya kujenga hapa, alafu uweke hiyo chuma. Hiyo chuma, I understand from the costing that we were given, for a perfect one.
She needs approximately, it will cost her approximately, we'll say approximately 27,000 kuchoma hiyo chuma. However, if you use also a local guy, inakuwa cheaper. Lakini mimi I always tell all my clients that I have my team. Kama sahii niko na welder hapa, unaona sasa ingekuwa hizo chuma ziko tayari, huyu welder angekuwa anaweza choma, unapata hiyo cost inarudi chini kidogo, kwa sababu now the labor for our nini, I will tell you, for example, just to be specific, Jack aliniandikia ndio akuje achome hiyo chuma. Chuma material itakuja 18K, which yeye anunui, ni client ananunua material. Sawa sawa, yeye analipwa labor. Labor yake ameandika 9000. Yes, inaonekana kazi kidogo in one way or another, but it's not, because listen, atakuwa anapanda gari kutoka Western hakuje, kwa sababu he's currently in Western. So lazima uweke pia pale hizo cost zako, because let's say the cost of doing that chuma is 5000, na uweke hiyo 5000 na transport yako haiko, utumie hiyo 5000 kukuja Nairobi, si ni kama umeenda kufanya zero work. So that is why hiyo cost ilikuwa inakuja 9000. However, ukipata mtu local mwenye anaelewa, but mimi huwa nataka wangu ndiye afanye makosa. Akishafanya makosa na accountability inakuwa, I'm able to say tunafanyanga hivi, kwa nini hujafanya hivyo? Like my guy here, unaona jamaa wa simiti nimemleta hapa, kuna tu mahali kidogo tu, maybe I just show you, like here, hapa unaona, ukiangalia kama hapa si ati ni mbaya, lakini unaona hiyo finishing, sijui kwa nini hawakumalizia vizuri hapa. So mimi namleta namuuliza, kwa nini hii finishing hapa ulisahau? Those are the things zenye zimefanya nikambeba nimlete. So accountability is there kwa sababu ni my team. Unaona pia hapa the same thing. I think you know when they did this place walitangulia wakaeka nini pillars bila hizi nini. However, with the time we requested them waeke hizi. Sasa hiyo ndio ilileta hiyo nini na wakasahau kufanya finishing. So I bring him back na nimuulize, I want this done the right way. So this is the back side of the house also. To our clients, I understand. Pia huku tuko na pavement already. Here it is, as you can see. However, this place inafaa itengenezwe in a way maji ikianguka hapa haiendi chini, ikuwe inaweza flow. We are saying it also needs drainage. However, with presence of gutters also it will have helped mambo ya maji kukuja. Maji, when you are doing your house, always try your level best maji sipate chance ya kugwama mahali, ati maji imestuck mahali. Always try your best usifike hiyo point. Ukifika hiyo point na kuanga na changamoto kidogo, sawa sawa. So this is our house on this back side of the house. Ukiangalia ndio hiyo plastering imeisha, hiyo pavement as we agreed imefanyika. Hizi ni manholes ziko huku. Also you can see another place that my team messed ni hapa. Hii unaona ilihitaji finishing. Pale juu ni zinafaa zizibwe, but si critical kama hapa. Unajua hapa ni critical, pale juu it's not that critical because client atakuwa, it's advisable, not sure if she will, but it's advisable unaekanga ceiling hapa kuavoid mambo ya ndege kuja kuanza kujenga kwa hii nyumba yako hapa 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 hapa. So unaekanga ceiling, sawa sawa. So ukiweka ceiling, hiyo part inakuanga juu, and that is why even inside I will show you that we have parts zenye hatukuplaster, because ukishaeka ceiling mambo itakuwa imeisha. This is the back side. So I have shown you this part. I want you to also at least see what we have been doing here. And then this is the back side of the house. Hii haikuwa imewekwa kama iko kwa kabiro, so pia watakuwa wanaisimamisha vizuri. I think those are little things zenye nimeleta hapa jamaa wangu. And then just as an extra service, I have asked my mason atununue wire brush to client atatununulia wire brush. Sasa hizi madirisha zipanguzwe, but ule wa kuweka madirisha ndio atazipanguza vizuri zaidi, wa rangi kwanza, si hata wa Wa nini, kwa sababu hizi madirisha unahitaji ufanye nini, upake rangi ndio uweke kioo, halafu upake ile rangi ya mwisho. Sawa sawa. So this is the back side of the house, as you can see, plastering also done, everything. Now we can call it done. Now I was saying that that part, look at that part. Juu inafanyiwa finishing, hatujapiga plaster. Hiyo unajengea tu, alafu unaachana nayo juu itakuwa iko away from the nini. Sawa sawa. Let me walk. I want you to get the exterior of this place. Mpate tu exterior. Ndio hiyo hapa. Haya, pavement tuliweka mpaka huku, as you can see. Ndio hiyo unateremka hivyo. Sijui ni nini naniingia kwa roho. There we go. Haya, ndio hii ni yetu hapa. Acha nifunge hivi, mlango iko hapa. By the way, hapa this room will be used for storage. Ni zile tu lucky rooms zinapatikana chini ya nyumba. Hii ni ya kutumika for storage, haina purpose ingine. Ukiangalia ndio hiyo. Iko namna hiyo ukiangalia from this side. So client atakuwa anatumia hapa kama storage, kuweka ma wheelbarrow, kuweka nini. I understand angekuwa mtu mwingine hata angesema there is no need ya kupiga plaster, but for our client tulifanya hivyo na mambo yake iko namna hiyo. Sawa sawa. Kuna kitu imeniingia, so I'm sorry for that. Haya. So this is the exterior of this place. Ukiangalia hivyo mambo ni namna hiyo. These are staircase ukiziangalia. Then we have a manhole here. Hey, kuna kitu imeniingia inanipeleka mbio. Sawa sawa. So the pavement also is here. Ukiangalia ndio hiyo, tulijengea vizuri. And then we come here, this is the basement now. Look at the exterior. Tumemalizana na exterior. Maybe ndio niende huko juu nionyeshane huko chini, kwa sababu hii panda shuka. This is the pavement, those are our staircase. This wall we have plastered it already. I'm trying also to show this because when I was doing last time, my client said sijaona hiyo ukuta kama imepigwa plaster, but with this I know she will be able to see them well. Sawa sawa. And then from here I will also be explaining now what next, what is supposed to be done for this finishing to be something that is admirable. Before that, let me give you, we have a basement here. This is our basement. So basement room is here. Kuna kitu imeniingia, sijui ni nini hiyo. I'm sorry. So this is our basement, as you can see. Hapa mlima ilikuwa, by the way, but so this is our room. Hapa mlima ilikuwa initially, so we had kuchonga, ndio ikakuja ikawekwa, ikakuwa levelized hivi, ikakuja hivyo. And then there was also a concern from our client where she was saying that Isaac, this side is lower. Unaona hii ni another room ya basement. Sawa sawa. So my client was saying that this side is lower na huku hii iko juu. Alikuwa anaangalia hii anasema, ai, mbona hiyo iko juu na hizi zingine ziko chini? Now the initial builders of our house wakiwa wanatengeneza hii foundation, tofauti ilikuwa kidogo, sawa sawa, in a way that this side ukitoa tu hata hii simiti tumefanya, ukitoa tu kidogo utafikia BRC, na hiyo inamaanisha foundation yetu iko wapi? Foundation ndio iko raised namna hiyo. Alafu huku ni kama ni kitu kama sunken ilikuwa imetengenezwa kwa hii basement yenye sasa mimi nikisema nianze kuchimba hii ukuta, hii floor, nitakuwa naharibu nyumba, na mwisho wa siku maswali inakuwa unaharibu kwa nini? Hatunataka zitoshane, yet zikiwa hii iko hivi. And remember one thing that also need to be understood, maybe even my client needs to understand this, is that these two rooms, huku Na huku were two different rooms kabisa. They were very different. Interior designer introduced here corridor just to create, tupate opportunity ya tuko hapa na hii toilet which can serve this person here and this person here. So these two rooms were very different. So their foundation was, so the house is here, amazing. This is the hii inaitwa basement, tumemalizana nayo. Unaona hata ukiangalia sasa, acha niwapatie example. Ukiangalia hii, unaona hiyo foundation na hii, they are two different, ziko tofauti. Hata milango yake tukichoma, they were that different. Sawa sawa. So let me go in, I give you also the interior. Little changes, my guy is here just to ensure that kila kitu imeingia vizuri, and that is what I always do, that if there is something that is not right, lazima tukuje tutengeneze. So let me start from here, looking at this. This is our veranda. Veranda yetu ndio hii. Now this is a tour of a beautiful 2-bedroom house plan. Sawa sawa. This is our hii ni veranda yetu, front porch, and then we have a sitting room here. Come with me. This is our sitting room. Sitting room here. There we go. Iko hapo hivyo. Hii mlango iliwekwa late. Sawa sawa. But it's a beautiful one. Sahi wanataka waipake rangi, ilishanunuliwa. So utapata jamaa wangu ako hapa kuhakikisha hiyo imefanyika. So this is our sitting room, as you can see. And the reason why I will always say that this is one of the best plan that we have here. Ndio hiyo sasa. Angalia. Unaona hiyo? Unatoka sitting room, we have our nini here. We have our, this is our dining. Now it's here, as you can see. And then from dining, you come to our kitchen. This is our kitchen. Iko hapa. Now this kitchen, tulikuwa tunaweka ile worktop tayari. But client akasema yeye atanunua ile ready made kitchen inaitwa American kitchen. Ndio itakuja tu na iwekwe hapa. So there was no need of that. Sawa sawa. So this is our kitchen now. Then our dining, look at that planning, very perfect. And then we have our sitting room here. This is our sitting room. That is our sitting room. And then we come here, we have our nini balcony. Our balcony is here. Just to show you, here we go. That's our balcony. Tumechoma hii chuma ilikuwa na nini hapo, but that was a small thing yenye ishafanywa, so ni rangi tu inapakwa na mambo ya welder itakuwa imeisha. Sawa sawa. This balcony ni kubwa kidogo, ukiangalia inakuja mpaka huku. Ndio hiyo hapo, hiyo ni balcony. Sasa client atakuwa anakaa hapa anaangalia mambo yake huko, ama na kawaida ya mjengo. Ukiwa na place kama hii, jua ikiwa hivi unatokea hapa wewe sasa ni kuona tu huku nje, na ukiona ukaona uone uone. Alafu I will repeat this, there is need to put here gutters at least kucontrol maji. Maji inakuja hapa ni mingi, so ikikuja hapa unapata hii place even being weekend is easy kwa sababu maji ni mingi. Unajua maybe someone somewhere haelewi. Adui wa simiti, adui mkubwa wa simiti ni maji. Maji ni adui mkubwa, that is why ukipita tu hata kwa lami mahali na kuna kanini kadogo, kashimo kadogo tu hivi, maji ikiingia, ipatie mwezi mmoja, utapata hiyo barabara imeharibika yote. So adui wa nini wa simiti ni maji. Sawa sawa. Yaani maji ni kama tractor. Let me give that example. Maji ni kama ile tractor za kutengeneza barabara, kwa sababu sasa zinatengeneza barabara, kila mtu anaangalia anasema wow, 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 hii inafanya kazi mzuri. Lakini ikishamaliza kutengeneza hiyo barabara, na wewe uko pale na Range Rover yako unakimbia, Unapata kutrakta kunaenda tu polepole, ile kwanza ile rola ile unapata tu inatembea polepole, unajiuliza kwa nini hao watu wanaharibu barabara. Akili yako ilishasahau hiyo roller ndio ilikanyaga hiyo barabara ikakuwa kwa hiyo good state that you are enjoying. Sawa sawa. It is the same case with water. Also, you look at this house, you will see some things like this. Unaona hapo kuna such spaces zina exist. Kuna zingine ni mingi mingi tu by the way. Hizo huwa tunaweka ni mambo ya stima. So unaona kama hii sasa, I can use this as an example. Sasa hii itatolewa, mtu wa stima akikuja hizi sasa anatoa, alafu inawekwa. Unaona ndio hii hapa, ndio hii hapa. Wewe ukiangalia unasema na hiyo ukuta plaster yake mbona iko nini, but unaona zimewekwa hizo, zitakuwa zinaitwanga wall what. So iko hapa na iko hapo, zimewekwa. Ukiangalia huku juu, najua hata watu wakiangalia waweza ona hii nayo haitakuwa na wall bracket, but unapata ziko, but ziliekwanga box. So plaster ikipigwa ni maji tu huwa tunamwaga kwa pipe, halafu hiyo maji inakuja inatokea inatokea kila shimo kila shimo kila shimo inatokea mahali inapaswa kukua. Sawa sawa. So that is our sitting room, and then we have our sitting room, then we have our master bedroom. Let me go in. Here we go. This is our master bedroom. Again, it's here. Ukiangalia ndio hiyo mambo iko sawa sawa. That is our master bedroom. The inside of the house haina kazi mingi zile zenye kuna malalamishi yenye inaweza tengenezwa sawa sawa, ni kidogo tu. Hata nje mmeona si vitu mingi, so that we call it in mother tongue touch ups. Sawa sawa. Then here it's en suite iko hapa. And by the way, plumber alimaliza mpaka maji iko kwa hizi tap. That is why ukiangalia hiyo imewekwa hiyo pipe ni ya kufungia tu maji. Kila mahali hapa maji iko hapa ndani, kila mahali ukifungua unaweza pata unaoshwa. Sawa sawa. So that is it. Ukiangalia that is our master. That's our master washroom. Our master itself is here. Mambo iko hapa namna hiyo. And then let me take you to the second bedroom. I told you it's a 2-bedroom house. Tuko na corridor hapa, though it's dark kidogo. You come here, tuko na hii. Tuko na hii hapa. Ukiangalia this is now the second bedroom. Now this second bedroom ilikuwa imefanya pia kuchimbwa sana. You know there is one thing that when you are working on any house you need to be very keen about. Structural integrity of the house. Hii nyumba tukikuja hapa, hii ilikuwa imechimbwa sana, lakini mimi nilifanya kuziba ziba, kuziba ziba kuileta juu kwa sababu ile kwenda ilikuwa imeenda chini ina affect foundation ya nini? Foundation ya nyumba yako, ukuta. So tulifanya kukoroga kaslabu ndio tukafanya hii screening yenye iko hapa. Sawa sawa. And then we have a washroom here. It's also en suite. This is a 2-bedroom house which is en suite. Kila mahali iko nini. Sawa sawa. Mzee atakuwa anaingia hapa I think once mambo yake ya nini ikiisha. You know, I told you that he lost his mother. So unapata kuna vitu, mimi vitu mingi napenda mzee akuja afanye, kama hii mlango. Unaona hii frame iliwekwa na sijui kwa nini hawakuweka karatasi, but hata hizi zenye ziliwekwa karatasi, unaona kama hii nipate tu kuwatolea. Unaona kama hii iliwekwa karatasi, but still ndio hiyo simiti ilienda. So mzee akikuja kazi yake ni kupiga hiyo ni sandpaper vizuri, alafu sasa tuweke stain na kila kitu ikuwe sawa. So those are little things that I'm not worried about, provided ni mimi nafanya hadi mwisho. So we have a door here taking us outside, but imelokiwa na ule amefunga ni kama yuko around, so I may not go outside from here. But we have a laundry here. This is our laundry. Giza iko hapa ndani. Initially I had said plastering haikuwa imefanywa, but sasa hivi unaona ilishafanywa, iko sambamba, it's very straight. Mambo ndio hiyo. And then we have our washroom. This is our washroom. Hii iko na hidden nini. I understand my plumber had Had different ideas na client kwa sababu the main aim ya kukuwa na hii hidden cistern ni hii place inafaa iekewe hata tiles so that mtu akikuja haezi jua iko, but ni kama client alikuwa advised inafaa itoke nje. That is something that we are also conversing. Once we get a good answer, we will do exactly the way our client will be satisfied. Sawa sawa, you are maybe outside there unataka hii hidden cistern, ni kitu inawezekana. So hidden cistern kazi yake ni hii, inaekewanga pipe vizuri, inaekewa vizuri, tunaweka tiles hapa, mtu akiangalia anashindwa na flash choo na maji inatoka wapi, una press tu na maji inatoka, na wewe unaanza kujiuliza kwani na nini nabeba hiyo maji na mwaga mara moja. It's called hidden cisterns. They are good for small washrooms. Kama choo yako ni ndogo, you can go for hidden cistern, ile inawekwa kwa ukuta. But now the challenge huwa inakuwa tu kidogo yenye watu wengi huwa wanapitia. Challenge huwa inakuwa moja ya hiyo hidden cistern, bei yake iko juu kidogo. Sawa sawa. So good people, that's what we are doing here in Rongai. I understand my next team will be coming in anytime. However, client alikuwa anataka watu wa skimming ndio wakuje next, which is also a good idea. But now after skimming, what will be happening on this house is, as we do skimming, client anafaa kuwa anajipanga na mambo ya ceiling. Ceiling alishafanya blundering, as you can see, but I always advise people, please don't do blundering before plastering. Sasa ona client wetu hapa, vitu zenye zitakuwa zinamuumiza kidogo tukifika kuweka nini. Unaona hapa, wewe unaona mbao hapa, ile mbao ilikuwa tumepiga plaster imefunika. Unaona imefunika, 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 imefunika. Sasa hapa iko nje kidogo, ukikuja sasa hiyo ndio iko nje. Haya, tukuje kwa hii, unaona imefunikwa. Unaona hiyo imefunikwa, hiyo imefunikwa. Si kutaka kwetu, because for these walls to be straight lazima upige plaster, na ukipiga plaster kama mtu fundi wa roof alikwambia tunapiganga tu roof alafu tukuwekea hizo mbao za blundering, wewe kazi yako ni kungoja tu kuweka ceiling. Sasa hapa kama client ataumia kidogo in one way or another. Number one, either channels zikuwe mingi ama anunue mbao ingine ya kuwekwa hapo. The moment channels zinakuwa mingi, ni mfuko yako unashika tu. Sawa sawa. So those are little things that we need also to learn from plastering. Let's do our, and also as much as you are doing, and I think I'll one day bring my blundering guy on board. Blundering haifai kufanywa tu vyovyote vile. Unaona kama hii ilishatoka hapo, kumaanisha si strong. Na blundering ya nyumba you need to understand why blundering. The moment you answer the question why blundering, I think it is that time I think I will make a video about that, and I think I need to even after this so that you can use this as an example. Good people, this is a beautiful 2-bedroom house in Rongai. Plastering imekuwa hapa, watu waliona hii nyumba tukianza. Safari imekuwa mrefu, lakini tunashukuru Mungu that tumefika mwisho, tumefika ukingoni. Zile vitu zinatengenezwa hapa ni vitu kidogo tu, alafu mambo ya hii nyumba itakuwa ishakuwa sawa na tunamalizana nayo hivyo. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.